Hapa ndo sehemu pekee ambapo vinapatikana vitu yani sio vya nchi hii, vitu vya Kinyamwezi sana kutoka Kamondo Furniture. Hicho ni kile kitanda nilichokuwa naonyesha asubuhi, ndugu zangu wapendwa na wapenzi wote wa Kamondo Furniture, kwamba baadaye nikikifunga nitakuonyesheni. Hapo bwana sijaweka chaga tu. Sawa bwana? Lakini kitanda ndio hicho hapo, ni 6 kwa 5 kwa 6 amini. Alafu 6 kwa 6 amini. Kina bedside moja nzuri ya Kinyamwezi, au sio bwana? Cheki. Huu ni mlango unafungua, ndani kuna partition, unaweka vitu vyako and then una close. So something like that. Vitu hivi vinapatikana Kamondo Furniture peke yake. Ukienda sehemu nyingine wanakutengenezea copy, yani wanakubumbia bumbia tu, au sio bwana? Lakini kazi hizi tunazijua sisi. Tunaona kitu kinavong'aa, kina shine, kinapendeza. Hivyo jamani, kitanda cha bosi wetu ambacho leo kinaenda kwa bosi wetu kimekamilika hicho hapo, na mimi nishaahidi kwamba sitowaangusha jamani, sawa? Lakini pia mimi nawashukuru kwa kunifanya mimi kuendelea kuwa chaguo lenu la kwanza, hasa inapokuja swala zima la makazi magumu magumu kama haya. Mnajua kabisa ndio kimpelekea Kamondo Furniture hawezi kufeli. Mimi nasema saluti sana kwenu nyinyi mnaendelea kuniweka mimi town, na mimi nitahakikisha kwamba nawapa vitu ambavyo hamwezi kuvipata sehemu yoyote ile zaidi ya Kamondo Furniture peke yake. Asanteni sana jamani. Ni mwendelezo wa kutoa oda za watu, za wateja wetu, na hii pia inaondoka leo. Mimi niseme tu asante sana, nawapenda sana.